Uhaligani wewe mtazamaji wa Wolfs Sports Media, niseme asante sana kwa wewe ambaye tayari ushasubscribe chaneli hii, lakini kama ndo mara ya kwanza unaingia katika chaneli hii, basi mimi nikuombe tu usiache kusubscribe, lakini pia kulike video hii. Ebana, ilipofika Januari 15 mwaka huu 2024, kutoka katika mitaa ya Jangwani tulipokea taarifa rasmi ya kuwa mabingwa hawa watetezi wameamua kuachana rasmi na aliyekuwa winga wao wa klabu hiyo Mkongomani Jesus Moloko Ducapel almaarufu kama Yesu wa Kongo, ambaye amedumu katika kikosi hicho kwa takriban misimu miwili na nusu, na huku alikuwa amebakiza nusu ya mkataba wake ambao ndo huu ambao waliweza kuvunja yeye pamoja na klabu ya Young Africans kwa makubaliano ya pande zote mbili. Sasa kumbuka tu kuwa bora ambao Jesus Moloko aliweza kuonyesha alipokuwa na kikosi cha Young Africans, ijapokuwa tangu alipokuja kocha mkuu wa kikosi hicho Argentina Miguel Gamondi aliweza kuchukua nafasi ya kocha Mtunisia Nasreddine Nabi. Jesus Moloko hakuwa mchezaji ambaye anapata nafasi kubwa sana katika kikosi cha kwanza, lakini hilo halijaweza kumzuia yeye kuweza kupata timu mpya ambayo imeweza kumwamini. Okay, na mimi niko hapa kwa ajili ya kukujuza juu ya timu ambayo Jesus Moloko ameweza kuhamia. Bana, taarifa njema ni kuwa aliyekuwa mchezaji wa klabu ya Young Africans Mkongomani Jesus Moloko Ducapel almaarufu kama Yesu wa Kongo mwenye jumla ya umri wa miaka 26 amejiunga na klabu ya Al Sadak ya kule nchini Libya kama mchezaji huru baada ya kuachana na mabingwa watetezi wa Tanzania Young Africans kwa makubaliano ya pande zote mbili. Lakini nikukumbushe tu kuwa Moloko alipoachana na klabu ya Young Africans, klabu ya Geita Gold inayoshiriki ligi kuu ya Tanzania bara ilijaribu kuweza kumshawishi winga huyo atue katika klabu hiyo, lakini hawakuweza kufikia makubaliano yoyote, na hatimaye Jesus Moloko ametua katika klabu ya Al Sadak ya kule nchini Libya. Bana, hiyo ni taarifa inayomhusu winga wa zamani wa kikosi cha Young Africans Jesus Moloko Ducapel ambaye aliweza kuachana na mabingwa hao watetezi katika dirisha dogo la usajili na kwa sasa ameweza kupata timu huko nchini Libya akienda kukiwasha huko. Na mimi niseme asante kwa time hii hapa. Kwa story nyingine zaidi za kimichezo, basi mimi nikuombe tu usiache kusubscribe. Jina langu mimi ni Florence Renatus.